Uhali gani mpenzi mtazamaji, tuko leo hii tuko maeneo ya Igoweko na tumeweza kupata fursa ya kuweza kuhudhuria kwenye moja kati ya matukio ambayo ni muhimu sana kwa mtu kwenye maisha yake ambayo linatokea once in a time. Tuko na watu tofauti tofauti ambao tunataka tuwafanyie interview ambao wanafahamiana na bwana harusi. Bwana, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Saidi Kulwa.
Saidi.
Saidi Kulwa.
Saidi, unamfahamuje wewe bwana harusi?
Bwana harusi kwa kweli namfahamu, ni mtu mkarimu, ni mtu wa watu.
Ili mli ni ndugu yako au mlitokea mlifahamiana?
Ni jamangu wa karibu sana, lakini pia ni ndugu yangu.
Ni wapi mlikutana naye? Mliwahi kukutana naye?
Bwana harusi kwa kweli tumesoma naye shule ya msingi, ambayo hiyo shule ni shule ya msingi Bugingije.
Haya, kwenye tukio la kipekee kama hili una vitu gani vya kumwambia bwana Lumala?
I say bwana harusi namshukuru tu sana kwa kukamilisha harusi yake ya pili. Harusi yake ya pili ambao kupata jiko, kapata jiko vizuri.
No, okay. No. Okay.
Ni shukrani kwa kweli kwa bwana harusi.
Okay, basi tunampongeza sana bwana Lumala kwa kuweza kupata fursa hii ya kuweza kupata mke wake, na huyu ni moja kati ya marafiki zake ambao ni wa ukweli kabisa, na ameweza kusema kitu gani hasa ambacho angependa kumtakia rafiki yake ambaye ni Lumala. Tuko na ndugu wengine ambao tunataka tupate kuwahoji. Unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Gwezi,
Anastasia. Anastasia, umekuja kuhudhuria kwenye tukio hili kama nani?
kama dada wa bibi harusi.
Aha. Una vitu gani vya kuambia maharusi siku ya leo? Kama tunaona umeweza kupata fursa kuweza kutembelea kwenye tukio lao, una nini hasa cha kuwaambia kuhusiana na harusi yao?
Kuhusiana na harusi yao, mi napenda kuwashukuru bwana harusi pia na bibi harusi, wameweza kuwa waaminifu.
Okay. Asante sana, tunashukuru.
Nawaombea wadumu katika ndoa.
Okay, asante. Basi umeweza kusikia shemeji anachokisema, anawatakia kila laheri na wadumu katika ndoa. Tunazidi kuwa na watu wengine tofauti na tutaweza kuweza kuwahoji na kujua kitu gani hasa wanakizungumzia kuhusiana na harusi hii ya leo. Na hapa niko na kaka atajitambulisha mwenye. Samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Antoni Kimola.
Nani?
Antoni Kimola.
Antoni.
Yeah.
Antoni, wewe umehudhuria kwenye tukio hili kama nani?
Nimehudhuria hapa kama kakake na bibi harusi.
Kama kaka na bibi harusi kutoka Bariadi, si ndio?
Ndio.
Unawezaje ukamzungumzia bibi harusi kama ndugu wa karibu ambaye amekufanya wewe kuwepo hapa siku ya leo?
Mimi kwanza nina furaha kwa mdogo wangu kupata mme. Kitu cha msingi ninachomsihi dadangu awe mvumilivu katika ndoa.
Sasa labda nikuulize, wewe umeshaoa?
Mimi sijaoa, nitafutie.
Lini una mpango wa kuoa?
Nikimpata nitaoa, lakini sijajiandaa.
Kuna dada ambaye naye ningependa kumfahamu. Dada, unaitwa nani?
Kuna Mariam John.
Mariam.
Mariam John
Bi Mariam, nimekuona wewe ukimsindika bibi harusi. Wewe umehudhuria kwenye tukio hili kama nani?
kama rafiki yake.
Na umetokea wapi? Ni wa hapa au umetokea Bariadi?
Nimetokea Bariadi.
Una vitu gani vya kumwambia bibi harusi wewe kama mtu wa karibu ambaye umeweza kusafiri kutoka Bariadi na kuja hadi hapa kwa ajili ya kumsindikiza?
Ninamwasa aishi vyema na mume wake.
Kitu kingine,
Amtii mume wake, amheshimu.
wewe umeshaolewa?
Bado.
Unatafuta tafuta au bado kabisa?
Bado.
Haya, asante. Tumeweza kusikia Bi Mariam naye kama mtu ambaye amemsindikiza bibi harusi na vitu gani vya kusema na ameweza kutoa wishes ambazo ameweza kuvitoa. Lakini kuna bwana mdogo kabisa hapa ambaye naye ametoka Bariadi. Unaitwa nani?
Ema Kisemali.
Anayeolewa ni nani yako?
Eh.
Unamwita nani anayeolewa?
Ema mdogo.
Una vitu gani vya kumwambia mama mdogo leo kwenye siku yake hii ya kuolewa?
Eh.
Unamwambia nini mama mdogo?
Napenda kufika huku.
Unampenda kufika eh? Utakuja tena siku nyingine.
Hai.
Uko la ngapi?
Hela sita.
Haya, safi kabisa mpenzi mtazamaji, nimeweza kukutana na mtoto mkubwa kabisa ambaye yuko darasa la 6. Ameweza naye kutoka Bariadi kuja kwa ajili ya kutoa support kwa tukio hili. Kutana na ndugu wengine ambao nao wanapata fursa ya kuweza kuongea ni kwa namna gani wanamfahamu Bwana Lumala au ni vitu gani wanaweza kumuishi kwenye siku yake hii muhimu. Na hapa mbele na vijana wawili ambao wamependeza kabisa na wameweza kuhudhuria kwenye tukio hili wakiwa very smart. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Sangalali kwa gadi.
Sangalali. Bwana Sangalali na mwingine?
Naitwa Masunga Geti.
Masunga. Bwana Sangalali, wewe una vitu gani hasa vya kumwambia bwana harusi siku ya leo?
Mimi nitaweza kumzawadia, nitarejea mbuzi kwangu, mbuzi nyumbani kwangu.
Ehe, Bwana Lumala ameahidiwa mbuzi. Ehe, na wewe una vitu gani vya kuzungumza?
Mimi nimefurahi tu kwa kufanikiwa kuoa mwanamke ambaye mzuri.
Una vitu gani vya kumwambia Lumala siku ya leo?
Namzawadia shilingi 10,000 ataijia nyumbani kwetu.
Okay, basi hizo ni baadhi ya ahadi ambazo Bwana Lumala anaweza kuzipata kuendelea kupitia kamera yetu. Lakini pembeni tuko na mzee mkubwa kabisa ambaye pia tungependa kuweza kujua ana vitu gani vya kuzungumza siku ya leo. Mzee, shikamoo.
Baba,
Mzee samani, wewe ni nani hasa kwenye tukio hili la leo la Bwana Lumala?
kwa kusema kwangu mimi jina langu ni Joseph Lumala.
Bwana Joseph Lumala, nafikiri wewe ndiye mzazi wa bwana harusi siku ya leo.
Ndio, mimi ni baba wa baba harusi.
Basi wewe kama baba, vitu gani hasa ambavyo unavyo vya kumwambia kijana wako siku ya leo kuhusiana na maisha yake ya ndoa?
Atapata mbuzi beberu.
Na vitu gani hasa kama ushauri wewe ukiwa kama mzee ambaye tayari umeshakaa kwenye maisha ya ndoa muda mrefu, unavyo vya kumwambia kijana wako siku ya leo kwenye tukio hili ambalo ni muhimu kabisa?
Namuombea kwa Mungu awe na moyo mzuri, anitunze katika maisha yangu.
Basi moja ya vitu muhimu kabisa ambavyo mzee anasema anamwombea Mungu aweze kumtunza vile vile katika maisha yake. Kitu gani ambacho ungependa kumwambia pia mkwe wako, binti ambaye amefunga naye ndoa leo, kijana wako?
Namuomba waheshimiane, wasiwe na vurugu katika mji wao.
Basi hayo ni moja kati ya mambo mazuri kabisa ambayo mzee ameamua kuyatoa kwa kijana wake kwamba waishi vizuri, wawe na maelewano ndani ya nyumba. Mtazamaji, huyu alikuwa ni baba yake wa Lumala, na umeweza kusikia vitu gani hasa ambavyo alikuwa navyo vya kuzungumza kuhusiana na tukio hili la leo. Nikushukuru kwa kuweza kutazama clip hii na nakusihi uzidi kuendelea kuwa nasi kupitia clip nyingine ambazo tunaweza kuletea kupitia channel yetu ya YouTube at Minong'ono TV. Niite Muhuru, nilikuwa na wewe nikikuletea moja kwa moja mahojiano haya kutoka katika ile eneo la Igoweko. Asante.